Tulipoingia madarakani tuliona kuna changamoto kadhaa ya kufikia huko, na kubwa kuliko yote ilikuwa ni uhaba mkubwa wa miundombinu ya kutolea huduma za afya. Watu wote walikuwa wanakuja Mnazi Mmoja. Katika hali hiyo, huwezi, hata ungefanyaje, huwezi kuzifanya huduma ziwe bora kwa sababu hospitali imezidiwa mno. Kwa hivyo tukaamua kwa makusudi tutengeneze utaratibu wa rufaa. Ndio maana tumeanza na hospitali za wilaya, zinakuja za mikoa na hatimaye tutakuwa tuna hospitali kuu. Hili jambo litatupunguzia sana huduma duni za afya, kwa sababu sasa wananchi watakuwa na maeneo mengine ya kwenda kabla ya kufika Mnazi Mmoja. Wakati tunaongeza bajeti ya afya katika bajeti za serikali, lakini tuanzishe na bima ya afya ambayo itaongeza ile rasilimali fedha katika utoaji wa huduma za afya, na hivyo ni mategemeo yetu kwamba eneo hilo pia litatusaidia kutoa huduma za afya zilizo bora zaidi. Na eneo la mwisho ni swala la kuingia katika mifumo ya kidijitali. Wakati sasa si wakati wa kufanya mambo kwa makaratasi, wakati sasa wa kufanya mambo kidijitali. Na huduma za afya ni muhimu sana swala la dijitali, kwa sababu linatupa takwimu zinazotuonyesha wapi kuna tatizo, wapi tuongeze nguvu. Kwa hivyo naomba wafanyakazi wenzangu wote wa Wizara ya Afya kwa pamoja tujitahidi sana, mnisaidie kufikia ile ndoto yangu ya kuwa na huduma bora za afya hapa Zanzibar.